Tumeweka kutabelini pale.
Sawa.
Sasa mipango ikoje kwa dada yetu, dada yetu Kajala?
Hamna kitu ambacho amefanya.
Mipango ndoa ipo au nini?
Kila kitu ni baraka inshallah.
Na okay.
Mimi ni kijana.
Au bado mpo mpo?
Kila kitu kina wakati inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah.
Ah, okay.
Kwa sababu at the end of the day, yani kila mtu anastahili furaha. Mimi nahitaji furaha, unajua, uwe na mtu ambaye unampenda, mnaamka asubuhi, mnafanya hivi hivyo.
Ah, okay.
So hizo ni assurance. Ukiwa na mwenzio lazima umpe assurance ili muweze kuenda vizuri.
Ah, okay.
So assurance ni kitu cha muhimu sana, ili ajue kwamba bana huyu mtu ananipenda na yuko tayari kuwa na mimi. Najua pia mahusiano yetu, tujue mahusiano ya watu ambao ni maarufu kidogo, mkiwa wote ni maarufu unakuwa na miruzi mingi, kwa sababu upande wake anaweza kawa na chawa wengi na kwangu na chawa wengi.
Ah, okay.
Huyu anamshauri hivi na huyu hivyo, mtu akwambia mara akwambia huyu si hivi na hivi, umeona? So kupeana assurance ni kitu muhimu sana. Alafu mahusiano ni kitu ambacho kinabeba maisha. Maisha inamaanisha kwamba mtu ambaye uko naye mnashare vitu vingi, mnakula, mnafanya nini nini. Kwa hiyo ina maana lazima mpeane hizo assurance ili muweze kufika mbali zaidi.
Sawa, umesema unahitaji furaha na tunakupongeza kwenye swala la furaha.
Yeah.
Mwenzetu unafurahi. Anatokikuona kwenye mitandao eh?
Una furaha eh?
Unafurahi.
Ana enjoy.
Unafurahia maisha, yani kiukweli. Yani unapelekea mpaka watu wengine waliokuwa kwenye mahusiano wajione wanacheza yani.
Na nimpe tu taarifa kwamba asilimia yake kwenye 100% kuna ile asilimia ile stroke kisifuri kisifuri, yeye kapita pale.
Eh.
Yeye kapitiliza.
Kiko plus, wanaweka plus.
Unafanya watu mpaka wajione hawako serious kwenye mahusiano yao.
Na dada Na nimpe pongezi tu kwamba dada naye pia ana muda na
Ana muda na mume.
Ana muda naye.
ana muda na mume.